Adhimisho hili, sherehe hii kubwa sana ya kumbukumbu ya upadri wetu, siku ile tulikotoka huko, tukatoka huko, tukanyanyuliwa, tukawa watu wengine. Tunatembea huku duniani, sisi wa dunia hii, sio wa dunia hii. Ninyi mtaitwa makuhani wa Mwenyezi Mungu, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Kila atakayewaona atakiri kwamba ni watu waliobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Tumepewa heshima kubwa sana. Wapendwa mapadri, katika kuadhimisha na kusherehekea siku hii ya leo, dhamira kubwa au tuseme somo kubwa linalotawala siku hii ya leo ni shukrani ya pekee kabisa kwa Mungu Mwenyezi. Kweli tunamshukuru Mungu kwa dhati kabisa kwa kutukirimia wito na utume mtakatifu wa upadri, pamoja na zawadi nyingine zote zinazoendana na wito huo. Tumekutana nazo huko katika utume, katika matembezi yetu. Zawadi nyingine nyingi na utajiri wa ajabu ametushirikisha kutokana na hiyo zawadi. Tumepewa zawadi nyingi sana, nyingi, magari mazuri, matrakta, lakini tumepewa kwa sababu sisi ni wa namna hiyo na tunapaswa kuyarudisha ukanisani. Sasa leo tunakuja kumshukuru Mungu. Kweli ndio somo la kwanza, ndio somo la kwanza kwa kila padri aliyoko hapa. Na katika umoja wetu, katika ujumla wetu, tunapoizunguka altare ya Bwana, tunamwambia asante mno, asante sana, hatukustahili, lakini sijui ulinionaje tu. Sasa atakwambia alikuonaje, lakini pote mbali umeshakuwa. Nakushukuru sana Mungu, sijui ulinionaje tu, maana najifahamu nilivyo. Sasa basi ni maajabu ya Mungu haya. Nakushukuru sana, sijui ulinionaje mpaka ukanichagua. Nakushukuru sana. Tunamshukuru Mungu sana kila mmoja wetu, lakini katika umoja wetu kama mapadri tumekusanyika leo, ndio siku yetu ya pekee kabisa. Mama Kanisa anasema tuje tukashukuru na kurudia tena ahadi za upadi wetu tunapoanza mwaka mpya. Tumekuja kushukuru. Tumekuja kushukuru. Kushukuru ni kuomba tena, na moyo usioshukuru hukausha mema yote. Tumekuja kushukuru, lakini hapo hapo tumekuja kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha pale tulipokosea, pale ambapo hatukufanya vizuri, hatukutimiza ipasavyo wajibu wetu, hatukuwahudumia ipasavyo watu waliowekwa mikononi mwetu. Tunamwomba msamaha kwa dhati kabisa, na tunaomba atujalie neema ya kufanya vizuri zaidi kuanzia leo. Ndio maana leo tunarudia ahadi zetu za upadri, kufanya vizuri zaidi, kuiacha yote yale ya nyuma. Basi tumeshaomba msamaha na tunaomba waamini wetu walei na watawa na vijana wetu, pale tulipowakosea mtusamehe, tunaanza upya. Sasa katika mojawapo ya ahadi za leo tunaulizwa, je, mwataka kuwa wagawaji waaminifu wa mafumbo matakatifu kwa njia ya Ekaristi takatifu na kwa ibada nyingine za liturujia, na kufanya kwa uaminifu kazi ya kufundisha, mkifuata mfano wa Kristo aliye kiongozi na mchungaji, siyo kwa tamaa ya mali, bali kwa ajili ya kutaka kuokoa roho za watu? Hapa tunaitikia nini? Ama padri wapi hapa mnaitikia pale nataka, sio mkaniaibishia hapo. Ama padri wapi hapa maana yaani mara ya kwanza mmekuja mnaitikia nataka kwa nguvu kabisa. Nataka. Sawa? Yaani na kweli inakuwa ni taka kutoka moyoni. Yaani nasema nataka. Isitoke. Yaani asikie. Kwa hiyo tunasema nataka.
Tukiwa hivyo kabisa, na ningeomba kweli jinsi tulivyo hapa leo, hiyo nataka kweli iwe hivyo. I want to begin anew. Really, I am committed to begin anew. Kwa nini inawezekana? Leo ni siku yetu ya kufanya maagano ya kwanza upya, kufanya vizuri zaidi, na iwe hivyo kweli. Mungu atujalie neema zake na atuongoze kwa wingi wa baraka zake tuweze kufanya vizuri zaidi. Maana kwa kweli ni watu wa maana mno sisi katika kanisa, katika ulimwengu huu. Mapadi sio wa kanisa Katoliki tu, mapadi ni wa ulimwengu wote. Ulimwengu haungekuwa na mapadi kungekuwa na taabu sana. Tunaposha mambo mengi, tunaposha mambo mengi kwa haya matakatifu, tunaposha mambo mengi kwa uwepo wetu, tunaposha mambo mengi kwa masakramenti, tunaposha mengi kwa neno la Mungu. Msije mkafikiri kwamba sadaka takatifu ya misa ni ya kanisa Katoliki tu. Never, it is very universal, very missionary. Ni ya ulimwengu wote, inagusa kila mahali. Na kama kuja kuwako na mapadi, kungekuwako na taabu sana huku duniani. Si kwamba watu wangekosa huduma tu, ulimwengu ungekosa sana. Kuna nguvu ya kimungu inayotokana na wakfu wetu. Yaani huku duniani kunakuwa na nguvu kabisa, hata nguvu za yule mwovu zinazokuja si rahisi ili zipenye, na hasa kama tumesimama imara, si rahisi kwa sababu ya wakfu wa mapadri, wa watawa wengi mno wa kike na wa kiume ulioko ndani ya kanisa. Sio wakfu kwenye kanisa Katoliki tu, ni wakfu unaolinda dunia, unalinda dunia. Hata kwenye nchi za Kiislamu, yani tutakuwa ni tishio kubwa tu. For your information, mfahamu hiyo. Ni mapadi wapya ina news. Maana kama mapadi wa zamani nimeshawahubiria kwa kitambo sana, leo nawahubiria nyinyi. Nawahubiria nyinyi mje mkaseme sasa. Yaani for your information, sadaka takatifu ya misa is very universal. Uwepo wetu kama mapadri una nguvu kubwa sana. Uwepo hata katika kanisa, ule wakfu. Sasa sina nafasi ya kueleza wakfu hapa, tukiingia huko tutamaliza kesho. Nguvu ya wakfu katika kanisa, tishio la mashetani, tishio la mashetani. Sasa kuna siku moja frateri moja alikuwa anasali eti anatumilia ndani ya Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yosefu kitisho cha mashetani, eti akasema Mtakatifu Yosefu kitulizo cha mashetani. Mimi nikaamka mara moja nikampiga kofi. Mtakatifu Yosefu kitulizo cha mashetani. Maana unajua sometimes you are so tired, unasali tu. Kitulizo cha mashetani kabisa. Kitisho. Mtakatifu Yosefu, yani huo usafi unavyong'aa ndani yake, anavyompendeza Mungu, kitisho cha mashetani, wakimwona hivi anakimbia. Na unasema kitulizo cha mashetani. Wow. Kitisho. Sasa sisi ni watu wa maana sana kweli. Yaani leo tunapoanza tunataka kweli na iwe hivyo. Wapendwa mapadri, kwa wito na upadri wetu ni fumbo kubwa. Upadri ni mojawapo wa mafumbo ya makuu ya Mungu. Ndiyo maana Mtakatifu Yohane Maria Vianney anasema padri angeelewa yeye ni nani au padri ni nani, angekufa kwa furaha, angekuwa amefunguliwa mbingu na kuona mambo hayo ya umilele ya Mwenyezi Mungu, na hivi kama binadamu hangeweza kuyabeba kwa furaha, angekufa kwa haki kabisa, angekufa. Maana upadri una machimbuko yake kwenye umilele. Kwa hiyo Yohane anasema padi angefahamu ni nini, yani angefanikiwa kufunguliwa akaona upadi ni nini, yani akaingia kwenye ule umilele akaona hilo fumbo, angekufa. Na kwa haki angekufa, maana ukiingia kwenye umilele kama binadamu huwezi huo mwanga huko utakumaliza tu, huwezi kubaki, ni mwanga mtupu. Yohane anasema kule taa mwana kondoo aliyeketi pale katikati ndiyo mwanga wa huo mji. Sasa ndugu zangu mapadi, upadi ni fumbo, ni mojawapo ya mafumbo makubwa kabisa katika kanisa. Na hivi mimi nimepata tafakari, Nimepata tafakari ya kina sana juu ya ujumbe wa Kwaresima wa Baba Maaskofu juu ya lile swali la Filipo alilomuuliza yule towashi wa Ethiopia aliyetoka kuhiji Yerusalemu. Baada ya Filipo kuongozwa na Roho wa Bwana, amemwendea yule towashi na kweli akamkuta anasoma kitabu cha nabii Isaya. Ilikuwa ni ile sura ya 8 mstari wa 32 mpaka 33. Sehemu ngumu sana. Ni pale Yesu anachinjwa, ni ile sehemu ambayo kwenye nabii Isaya inamwagua Yesu, inamsema Yesu kabla wakati jinsi atakavyochinjwa kama mwana kondoo kwa hali ya kunyanyaswa sana. Kwa hiyo ni mojawapo ya sehemu ngumu sana kwenye maandiko matakatifu, jinsi Yesu ambaye wiki hii anachinjwa kama mwana kondoo anavyonyanyaswa, anavyotendewa. Ni teksti ambayo ni ngumu sana. Sasa sijui ni kwa nini huyu towashi sasa anasoma sehemu ngumu namna hiyo. Ngumu sana ile sehemu. Ukiingia kwenye exegesis utakaa hapo miezi 6 hujatoka. Ndiyo, ngumu sana. Uweze kueleza ni kitu gani ni kwa nini iwe hivyo. Pale mwisho anasema kwamba hivi kwamba huku duniani hakuwa na mahali pa kukaa, alikuwa takataka, hakuwa na mahali pa kukaa. Sasa nimejiuliza ni kwa nini ile towashi achukue sehemu kubwa namna hii sasa na yeye hajui maana ya mambo. Lakini akiwa kwenye ile sehemu Filipo akaja. Filipo akaja, sikiliza swala la Filipo. Filipo akamuuliza yule towashi, je, unaelewa hayo unayosoma? Jibu la yule towashi, niwezeje kuelewa bila mtu kuniongoza? Bila mtu kunieleza? Tafsiri nyingine, bila mtu kunieleza, kuniinua katika mambo haya makubwa. Najua mapadri pamoja na waamini wengine tulioko hapa, huyo towashi anatufundisha somo muhimu sana na la maana sana katika wito, katika utume. Katika utume. Sasa Filipo hakumwacha, wakaingia kwenye lile gari. Akawa kwanza nafikiri alikuwa anamuelezea, sasa anampa tafsiri za kila namna aweze kuelewa sehemu hii, maana hatujui ni kwa nini alichagua sehemu mbaya na sehemu ngumu namna hii. Kuna sehemu nyingine rahisi sana kwenye maandiko matakatifu. Kwa mfano, mtu ukiwa aliye na kiu na aje kwangu anywe, aliye na njaa na aje kwangu apate mkate. Hiyo ni iko dhahiri, iko vizuri. Aliye na kiu aje kwangu anywe, aliye na njaa aje kwangu ale mkate, njooni bila malipo. Hiyo inafurahisha. Lakini sasa alitoka wapi hii sehemu? It's very difficult text. Sasa alitembea naye taratibu taratibu taratibu, akampa katekesi taratibu tu mpaka akafikia mahali, sasa ni nini kimebakia nisibatizwe? Wakateremka kule kwenye gari, akaenda kwenye maji. Hii imenipa tafakari sana katika uchungaji. Kuna parokia ngumu sana kwenye kanisa, ngumu. Sasa wengine wanazingia kwa malalamiko tu. Parokia ngumu sana. Kuna taasisi nyingine ngumu sana, inaweza kuwa hospitali, inaweza kuwa shule, inaweza kuwa chuo kikuu. Wewe ni kulalamika tu, ni kulalamika tu kila wakati. Ingia kwenye katekesi, ingia kwenye sala. Hatujaelezwa, maana fikiria kwamba yule Filipo ameletewa ujumbe kutoka kwa Roho wa Bwana. Ameletewa ujumbe kutoka kwa Roho wa Bwana. Kwa hiyo akiwa anafahamu hilo, walipokuwa kule kwenye lile gari, naye Filipo alikuwa anatafakari sana, anasali sana namna ya kumsaidia huyu mtu ambaye sasa kwa kweli anasoma mambo magumu namna hii, inaelekea kwamba ana hamu kubwa sana na mambo ya Mungu. Sasa tutamsaidiaje aelewe? Tutamsaidiaje aweze kuyafurahia pia? Lakini baadaye akampata, akambatiza. Naona hata katika Wa kawaida tu, katika utume wetu wa kawaida, tusiogope kwenda taratibu na mambo. Mnakumbuka ile parokia aliyechukua Mtakatifu Yohani Maria Vianney pale Ufaransa, ilikuwa ngumu, akawa anasali, anafanya toba, anafanya mikesha, na watu wakawa wanakesha naye. Baadaye ile parokia imekuwa tajiri kwa sababu ya tafakari zake, kwa sababu ya kutafuta baraka za kufanya ule utume. Sasa hapa kwanza kwanza kabisa, hasa kwa ujumla jumla tu, huyu anatusaidia sana. Somo la hapa ni unyenyekevu. Unyenyekevu na utayari wa kuomba msaada ili kuongozwa kuelewa mambo vizuri zaidi. Huyu towashi mnyenyekevu sana, nasema nieleweje? Nieleweje bila mtu kuniongoza? Mimi siwezi kutoka hapa, nieleweje? Ninahitaji katekesi hapa, ninahitaji msaada niweze kuondoka, nieleweje? Sasa huyu anayekuja kumuondoa nayo sio kazi rahisi, maana hakufanya pale pale. Wamepanda lile gari, wameenda sana mpaka anafikia mahali mwenyewe anasema sasa ni nini kimebakia? Ameshaiva, kamwagia maji. Lakini tukirudi kwetu, hata kwetu sisi mapadi tunaoadhimisha kumbukumbu yetu leo, kwa mfano sisi wote hapa ni mapadi. Angetokea mtu hapa kwa nia nzuri tu akakuuliza, sikutaji mtu yoyote, akakuuliza unaelewa vizuri wito na utume wako wa upadri? Amekuja tu, yani amekuja tu, sijui ametumwa na malaika, anauliza hilo swala kwangu, kwako. Je, unaelewa vizuri wito na utume wako wa upadri hapa ulipofikia miezi miwili na nusu, miaka 10, 20, 30, 50, 60? Je, unaelewa vizuri utume wako wa upadri? Wengi kwa haraka haraka tungeweza kusema ndio, lakini kwa kweli kimsingi, mababa mapadi, wito na utume wa upadri kwa tabia yake, kwa nature yake, ni mojawapo ya mafumbo makuu ya Mungu katika kanisa. Na kwa unyenyekevu tu, hata tungeulizwa swala linalofanana na huyu towashi, tunapaswa kujibu kwa unyenyekevu sana. Mimi ningejibu, nieleweje Roho wa Bwana asipoendelea kuniongoza? Roho wa Bwana asipoendelea kuniongoza, hapa Bwana, hapa kuna makubwa na tumebeba kitu cha mtu huku. Tumebeba upadi wa Yesu wa milele Bwana. Sasa kitu cha huko kwenye umilele mimi nitakifahamuje namna ya kuishi? Kwa hiyo mimi kwa unyenyekevu ningesema tu nieleweje Roho wa Bwana? Ni lazima tuinuliwe na Roho Mtakatifu, tuinuliwe na Yesu, tuinuliwe na Utatu Mtakatifu ambao yani upadi umechimbuka huko. Kwa hiyo ningesema hivyo, nieleweje? Nieleweje Roho wa Bwana asipoendelea kuniongoza? Nieleweje kanisa lisipoendelea kunisaidia na kuniongoza? Nieleweje Baba Mtakatifu na mapadi wangu na waamini wangu na watawa wangu wasipoendelea kuniombea, kunisaidia, kuniwezesha kwa mambo muhimu niweze kuelewa kitu hiki zaidi? Sio kitu ambacho tunakielewa kwa urahisi. Lazima tuwe na unyenyekevu wa kuendelea kukubali kwamba hatujaelewa upadri, hatujaelewa wito wa upadri na utume wa upadri ipasavyo. Bado tuko wanafunzi kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni fumbo, ni fumbo, ni fumbo. Kwa hiyo nyinyi vijana msije mkaseme kwamba ndio nyinyi tu, hata hapa msione hivi wameketi hapa, kuna vingunge miaka 60, miaka 60, wengine miaka 100 ukienda kule Longuo. Lakini hata ukienda muuliza Baba Shayo miaka 103 sasa, Baba Louis Shayo, je, we unaelewa vizuri sasa wito na utume wa upadri?
Yaani Baba Lui ni mnyenyekevu sana, tukaambia bado kabisa nendeni, lakini sisi mkamwambia tena nimewatuma. Akasema bado mnyenyekevu sana na anafahamu sana. Kwa hiyo ni lazima niombe mapadi tunaoadhimisha kumbukumbu yetu leo, tuendelee kuwa wanyenyekevu. Tuendelee kuwa wanyenyekevu, tuendelee kujifunza fumbo hili kwa njia ya sala, kwa njia ya kuomba pia. Tuelezwe zaidi, tusaidiwe zaidi na kaka zetu. Kaka zetu walioko mbele yetu, lakini hata walioko katikati, hata mwanzoni, maana ni fumbo. Hawa vijana hapo wanaweza kutupa kitu cha pekee kabisa cha kutusaidia katika safari yetu, katika wito na utume wetu. Maana Bwana ni Mungu, ile fumbo anapolifungua na anataka nini kitendeke duniani sasa kwa huyu mtu ambaye amekiweka ndani yake ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo lazima tuwe wanyenyekevu sana. Kwa kina Baba Evaristi, kwa kina Baba Evaristi tunakuwa wanyenyekevu. Kwa kina Charles, Baba Paroko, msaidizi wa Baba Paroko, nani hapo chini anaitwa nani? Mtakatifu sana, akaongei. Charles nani? Charles Wosia. Hata kwa Charles Wosia kanaonekana kama kamtakatifu kwa huku duniani, tunakiuliza pia. Usimdharau Charles Wosia, ukimwona usimdharau, muulize. Kwa hawa vijana wangu wa miezi miwili na nusu, miezi miwili au mmoja, miwili imekamilika, basi na sisi hatutawadharau, tutawasikiliza kwa sababu mna hicho kitu. Hilo fumbo ni tayari limeshagongwa muhuri, iligongwa hapa siku ile, amkuona? Sasa kwa hiyo tutawauliza sana ushauri. Sasa mwanze kuringa mseme kwamba askofu amesema atajauliza. Inawezekana nisiwaulize kabisa, lakini ndio hivyo. Kwa kweli ningepaswa, kama kuna kitu ambacho naona kipo kwa mmoja wenu, nitakuja kwa unyenyekevu kabisa kuomba msaada, kwa sababu ni fumbo. Sasa tunapaswa kuimwiga huyu. Mimi ninaomba tufanye tafakari hasa katika uchungaji na utume wetu. Huyu towashi, huu unyenyekevu wake huu na hili neno lake nieleweje? Niwezeje kuelewa bila mtu kuniongoza? Nahitaji msaada nitoke hapa Bwana, ninaomba. Niwezeje kuelewa? Niwezeje kutoka hapa bila kusaidiwa? Kwenye utume wetu hatuwezi bila kusaidiwa na watu. Kweli, iwe ni askofu, iwe ni mapadri, hatuwezi. Tunahitaji sana mapadri wenzetu wa kila namna. Tunahitaji sana watawa, tunahitaji sana wanakwaya. Kama kuna sherehe sasa, wanakwaya wasipoimba vizuri hapo, sherehe yako imeshaharibika. Si kweli wanakwaya? Hapo mmefurahi kweli kweli. Sherehe inaweza kuharibika kwa sababu yenu. Si nitaita mafrateri wa Kibosho. Au unakuta nao wamekwenda likizo. Sasa hapo sherehe itaharibika. Lakini tuache utani. Tunahitajiana kweli sana. Na ndio maana lazima tuheshimiane sana. Sisi mapadi tuheshimu sana mapadi wazee. Tuheshimu mapadi wakati. Tuheshimu hawa vijana. Tuheshimu mapadi wasomi walio huku ndani. Kuna wasomi huku ndani wanafahamu kuliko sisi. Kuna maprofesa, kuna madaktari, kuna watu wa masters, kuna wa diploma. Wewe una certificate? Wewe hujapata. Sasa wewe hata kama hujapata certificate, alafu uulizi, uombe ushauri kwa watu wa master. Kwanza kwa watu wa bachelor, kuna bachelor, kuna master, kuna PhD, kuna professor, wote wako hapa. Hapa wapo wote. Kwa hiyo sasa ni lazima kwa kweli tutumie baraka zilizoko katika jumuiya zetu. Lakini tunapogeukia kwa masista, dada zetu masista tunaofanya nao kazi, wana vipaji vya ajabu. Na kama sio wao, utume wetu kanisani ungedumaa sana sana, kuanzia uaskofuni ungeenda chini sana. Masista, asanteni sana. Naomba waseminaristi, naomba wapongeze masista. Hapo mtapiga vizuri kwa sababu hapo Kibosho si ndio wanawatunza hivyo hivyo. Sio kama hapo Kibosho mngekuta amekonda konda kweli.
Sasa yani tukirudi kwa waamini wetu wale huko maparokiani, tuseme sana, tunahitaji sana kusaidiwa, kueleweshwa, kuondolewa mahali ambapo huyu towashi ameondolewa mahali ambapo hangeweza kama Filipo angekuja. Nitokeje hapa? Ninahitaji msaada wako. Kumbe na sisi ndugu zangu, umuhimu wapendwa mapadi, siku yetu ya leo ya pekee ya kuadhimisha kumbukumbu ya upadi wetu, kwa muhtasari ningependa tujieleweshe, kuelewa, kueleweshwa. Kuna neno, kuna msamiati wa kuelewa, nieleweje? Tueleweshe zaidi, tueleweshe zaidi au tujieleweshe zaidi na tujikumbushe. Na kwa namna hiyo tunapoanza tena mwaka mwingine wa kuendelea na wito na utume wetu wa upadi, na hasa katika jimbo letu la Moshi na huko kwenye taasisi zote ambazo mnafanya mapadi mlioko hapa, kuweko na mabadiliko chanya. Kuweko na mabadiliko chanya kidogo. Yaani hapa tumeomba msamaha makasoro mapungufu yaliyokuwepo. Kweli kwa vile Mwenyezi Mungu jamani ametujalia nafasi hii nzuri. It's a new opportunity. New opportunity to everyone. To everyone, to everyone who is here. Beginning with the bishop. Tufanye vizuri zaidi. Kuweko na mabadiliko chanya. Kwa sababu sasa ametupa uzima, ameendelea kutupa vile vipaji, ameendelea kwa kweli tupende tusipende kutuongezea watu wa kutusaidia. Mwaka jana tulipofanya sikukuu ya upadi hatukuwa na vijana mapadi hapa. Mko wangapi vijana wangu? 10. 12, namba ya mitume. Hatukuwa nao. Mwenyezi Mungu ametuongezea, ni nguvu katika utume, ni nguvu katika safari. Sasa kwa kweli, yani tunapaswa kufanya vizuri zaidi. Na usiseme tena kuna zawadi nyingine nyingi tu zimekuja za teknolojia, za sayansi, yani tunavyokwenda zinakuja mpya mpya mpya, zinatusaidia zaidi, zile nzuri lakini zinatusaidia zaidi katika nini? Katika utume wetu. Ni lazima kwa kweli tutumie nafasi as a new opportunity. Tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi ningeomba kuweko na mabadiliko kidogo. Kuweko na mabadiliko chanya. Na kama mmesikia mapadri, kumekuwako katika sinodi, katika maoni ya sinodi, swala la mabadiliko ni nyeti. Yaani mabadiliko yanatakiwa kwa haraka. Otherwise things are falling apart kwa haraka. Na mengine yanamhusu askofu, yanatuhusu mapadi, mabadiliko. Kwa hiyo mimi ningeomba mimi nifanye mambo ambayo muhtasari wa mambo ambayo ningeomba nyinyi mapadi wangu kweli tujitahidi, kwa sababu tumepewa hii chance mpya, fursa mpya, tujitahidi kufanya vizuri zaidi. Kuweko na mabadiliko ambayo tunayatamani sana hata katika sinodi, hata kwenye ile sala ya sinodi tunaomba mabadiliko ili tuweze kuingia kwenye upya wa Kristu, afanye yote upya. Ni lazima kuweko na mabadiliko. Tukijishikilia tu pale tulipo hayatakuwepo. Yule towashi angekaa tu pale hangeweza kuinuliwa kama alivyoinuliwa, na mpaka sasa akaelewa kila kitu, na Filipo akainuliwa na yule roho kurudi mbinguni. Ni lazima tufanye kitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mapadi tu, la kwanza tuelimishane na kualikana kuwepo na mabadiliko chanya katika maadhimisho yetu, maadhimisho yetu ya matakatifu, maadhimisho ya liturujia takatifu. Tuadhimishe kwa uchaji zaidi, tuadhimishe kwa uchaji zaidi, tuadhimishe kwa imani zaidi. Hata tunapoadhimisha ionekane kwamba si mambo yetu kwa kweli, na sisi tuko pale tu tunangojea tuinuliwe, ni mambo ya Mungu. Tuadhimishe kwa imani, imani iliyojawa na matumaini kwamba haya tunayoyaadhimisha hapa yamebeba ukweli na yatatokea tu, kama sio kesho, kama sio leo ni kesho. Tuadhimishe matakatifu kwa imani, kwa roho ya sala, kwa uchaji, kwa uwepo. The presence, to be present. To be present. You know, sometimes you are not present at the altar. Really, you can just see someone is there, but it's not there. We are not present at the altar. Kweli, to be yani uwepo sio wa kusema kwamba mimi niko uaskofuni leo.
Wa kawaida kwa kweli, pamoja na kwamba mimi padri sio wa kawaida, lakini unaposimama hapo, yani umeingia kwenye kazi maalum. You are there officially and you have to maintain the officiality. Ile officiality lazima ionekane kweli kwamba uko pale. Wewe ni mwadhimishaji wa matakatifu, unaadhimisha mambo ya mbingu, unaunganisha mbingu na dunia. Uwepo tu uonyeshe huo uchaji wako ulivyokaa, uchaji mnyenyekevu, hizo alama za liturujia. Kweli ningeomba mapadi, na hasa nyinyi mapadi vijana, mwangalie sana. Lakini pia kama kuna mapadi wengine basi ambao hawajafikia hapo, nao tunawaalika tuadhimishe kwa imani zaidi mapadi. Tuwepo, tuadhimishe kwa unyuvu, tuadhimishe kwa uchangamfu wa kiinjili, ili kwamba yani watu waguswe pia, tuweze kuamsha imani ya watu, tuweze kuamsha roho ya sala, tuweze kuamsha roho ya waamini wetu kupenda matakatifu. Yaani waone kwamba hapa si kwamba tunasema sema tu, kwa jinsi tunavyoadhimisha kwa uchaji na ibada yanawagusa, yanawainua na wanajiunganisha na mbingu. Hii ni muhimu kwa sababu hawezi kutoka kule waje kuadhimisha hapa. Never. Uko pale, you are presiding officially. You are the Jesus there at the altar, at the center. Na wewe mkuu wa liturujia, msiwe mnamguzaguza main celebrant. Main celebrant lazima abaki katikati daima. Is Christ. For your information. Maana mnajifanya mmesoma hapa. Mmesoma liturujia. Sasa mimi nakwambia msimsumbue main celebrant kwenda kumshika mtu mkono kule, kwenda kuchukua vitu. The main celebrant is Jesus at the center. He remains there from the beginning to the end. Au mambo yanasemaje huko kwenu? Oh, safi kabisa. Sasa mbona mfanye bwana? Sasa msimsumbue main celebrant. Sasa akiwa pale anaadhimisha, na ni lazima, yani kama ni Yesu yuko altareni, awaalike watu wote wajiunge na altare, awaalike watu wote wajiunge na mbingu. Kwa nyingine tunafanya sana liturujia zetu zinapoa, watu wanarudi nyumbani hivyo hivyo, na wewe bila shaka unarudi hivyo hivyo. Hapana, tutumie nafasi hii, maana hapa ndiyo kwetu, hapa ndiyo kwetu, hapa ndiyo penyewe. Yaani hata nyinyi mapadi mnaofundisha chuo kikuu na wapi na wapi, sawa tu, lazima muende huko, maana ni utume wa kanisa, lakini hapa ndio kwetu. Hapa ndio kwenye harufu ya profesa, ya madaktari, ya watu wa master, ya watu wa hapa hapa. Na nyinyi msihangaike sasa, kama askofu akupeleka masomoni usianze kupiga kelele. Hapa ndio kwako, baki hapo altareni, hutapata shida yoyote. Mambo yatakuwa mazuri tu, watu watakulisha, watakutunza, lakini lazima you must preside officially as Jesus at the altar. Uvute watu wa Mungu waje kwa Yesu, ulete mbingu ziteremke duniani. Watakatifu wengine wamesema, sijui kama mmeshaona, eti wakati wa nani mtakatifu inapoanza, malaika wanakuja wanazunguka altare na Mama Bikira Maria, kwa sababu Mama Bikira Maria kwa tabia yake katika maandiko matakatifu hapaswi kuwa padri, yeye ni mpambe wa Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo watakatifu wengine wanasema kila kwenye misa takatifu Mama Bikira Maria anateremka na malaika wanateremka wamezunguka altare. Sasa sijui kama huwa mnawaona. Nikamuuliza mmoja akaniambia mara moja moja. Uongo. Hakuna kitu. Lakini kwa tabia ya hicho kitu jamani, kwa tabia hilo fumbo, kwa tabia hilo adhimisho ni lile lile la kule kwenye upper room. Bikira Maria alikuwa mpambe. Ndio maana watawa ni wapambe, na waambia wakae mbele kabisa, wakae mbele na altare. Kama hao mapadri hamkuja hapo, watawa mnakuja mpaka hapo. Nyinyi wapambe wa Ekaristi Takatifu. Mimi nashangaa na wakuta wakati mwingine kule nje mnakaa mlangoni. Kwenu ni hapa mbele, ni wapambe wa Ekaristi Takatifu, mnashika nafasi ya Mama Bikira Maria. Sasa yani wanasema wanakuja hapo. Sasa kama ni kweli wewe wanapoadhimisha wanakuwa hapo, wewe unafikiri hicho ni kitu kidogo. Malaika wanateremka na mama wa Mungu anateremka kuja kuabudu. Kwani lazima tusicheze na altare na tusione altare ni mahali pa kawaida. Sasa ninawaomba kweli tuombe. Tuombe kabisa. Kuanzia na vijana wangu hawa wadogo. Tuadhimishe misa kwa uchaji. Tuwepo kwenye misa. Tuadhimishe kwa imani. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atuinue tujue kwamba tunafanya nini. Wote kabisa, sio mapadi wa shirika, sio watawa, sio wanani, wote kwetu ni hapa.
Kana kwamba kuwepo na mabadiliko chanya katika kuwashirikisha watu, katika kuwashirikisha waumini ujumbe wa neno la Mungu. Tutayarishe liturujia. Mapadri, tujitahidi. Hata kama tumechoka, tuitayarishe jioni au tutayarishe asubuhi mapema kabla tujaenda kanisani. Tutayarishe liturujia. Tutayarishe mahubiri vizuri. Mahubiri yawe ya viwango. Kwenye nani wametusema? Kwenye yani hawana aibu. Wametuambia kabisa, wametuandikia kwenye maoni, wamesema mahubiri ya mapadi yawe na viwango. Mahubiri hayana viwango. Eti wanasema tunasuasua tu. Kweli? Yaani tunahangaisha hangaisha tu, yani tunarashia rashia tu. Kama amesema yawe ya viwango. Wameandika mapadi hao walioko huko. Kwa hiyo tuna sisi tujitahidi kweli mahubiri yawe ya viwango kwa kila mahali na kwa kila jumuiya. Ni vizuri tuelewe, kwa kila mahali na kwa kila jumuiya husika, Mwenyezi Mungu ana ujumbe wa pekee wa jumuiya husika, ana ujumbe wa pekee wa kushirikisha jumuiya husika kila mahali na kila jumuiya. Yaani kwenye ile neno la Mungu, kama unakwenda kwenye jumuiya fulani, tuseme kwa mfano sasa hivi ninatoka hapa naenda sali misa Karanga, misa ya pili, ni lazima jiandae. Kuna yani pale Karanga, kama nimesoma neno la Mungu vizuri, nikatafakari katika sala, nikamwalika Roho Mtakatifu aniinue niweze kufahamu ninaenda kule Karanga misa ya pili nitasema nini. Wale Wakristo nao wanaenda kukutana nao, mimi siwafahamu, lakini Mungu anawafahamu. Wako kule wanangojea neno lake, wanangojea ujumbe. Pale Karanga ujumbe umeshaandaliwa na mimi, lakini lazima niupate kutoka kwa Mungu. Na hivi unadai matayarisho, ni lazima kusali, lazima kumwalika Roho Mtakatifu, ni lazima kusoma lile somo tena na tena, ni lazima kwenda kwenye vitabu vya wataalamu wa Biblia tuangalie wamesema nini. Tunarudi tena kwa Yesu kumuuliza, una mpango gani? Una ujumbe gani pale Karanga misa ya pili? Na kwambia unapokwenda wataupata. Na baada ya misa wanatoka wanakuambia, baba padri, ni kwa nini wanasema kanisani? Mbona unaniambia mambo yangu yote? Si wewe umeambia ukaseme, kwa sababu ndio Mwenyezi Mungu ametayarisha katika wale ile jumuiya ya misa ya pili pale Karanga. Lazima wapate ujumbe wa neno la Mungu. Ndivyo ilivyo mia kwa mia. Neno la Mungu hata kama ni mstari mmoja una ujumbe kwa ile jumuiya pale unapokwenda, lakini inahitaji matayarisho. Tutafute kwa mwenye mali. Neno la Mungu, neno la Mungu kweli, na wale watu ni wa Mungu. Tutafute kwa mwenye mali, ana ujumbe gani kwa watoto wake pale Karanga. Sasa hii kwa kweli ni lazima tuiheshimu sana. Kwa vingine tutakuwa tunaongea ongea tu alafu si vizuri. Ndio wanasema kwamba eti mahubiri yetu hayana viwango. Wakatumia msamiati mmoja ambao sio sahihi. Wamesema mahubiri yawe na nini? Yawe ya kusisimua. Sasa kusisimua ni kitu kingine. Yaani kwa nini wanatuingiza kwenye mambo ambayo sio sawa sawa? Mahubiri yawe ya kusisimua, lakini kuna kitu anachotaka kusema. Wanasema mahubiri yawe ya viwango. Tupeni ujumbe wa Mungu, msituguzeguze tu hapo juu mnatuacha. Kweli nawaomba mababa tuangalie hapo kwa kweli. Tunapopata tena nafasi hii tuangalie. Namba 3, tueleweshane kama yule nani alivyoeleweshwa yule towashi, na tualikane tena kuwepo na mabadiliko chanya katika kupendana kindugu. Sisi mapadri tupendane kindugu, tupendane kindugu. Sisi ni makohani, tumefanywa kuwa wamoja katika sakramenti ya upadri. Tumetengenezewa wote kule kwenye upper room. Kule Ekaristi ilipotengenezwa ndiko huko tumetengenezwa wote. Sisi ni watu wa upper room. Sasa jamani, kweli tuna heshima kubwa namna hiyo. Naomba tupendane kindugu, tupendane. Sisi makohani tumeunganishwa na sakramenti ya upadri, tumeunganishwa na altare moja na mkate mmoja na kikombe kimoja. Ni kama kwa kweli tunakula mma pale, yaani kula mma.
Yaani nyinyi vijana, nyinyi watoto wa maaskofu mlioko hapo, kula mma ni kichaga. Leo ukasema mbona sikuelewa? Yaani mma mnakula kitu alafu mkishakimeza ukitoa unakufa. Ni lazima kama mlivyo kimeza hapo mnabakia hivyo hivyo, kama ni siri inakuwa ni hivyo hivyo. Sasa hapa mapadi, yaani wote tunakula mma, tunaunganishwa na Yesu wa Ekaristi. Tunaunganishwa na Yesu wa Ekaristi. Lakini katika upadri kwanza tunaunganishwa na upadri, hicho kitu kilichotoka mbinguni tumekiona ni cha milele tukapewa, tumeunganishwa na sakramenti hiyo ya upadri. Halafu Ekaristi Takatifu, altare moja. Kweli mapadri, ninaomba tunapokuwa kwenye huu mwaka wa sinodi, nyinyi mapadri wangu hapa jimboni, lakini pia na wengine swala la kupendana, tupendane, pendane. Nyinyi mapadri mnaokaa parokiani, kama ni wawili, kama ni watatu, mpendane, mshikamane, mtembee pamoja. Kama mnatoka mtoke pamoja, mmevaa suti, watu wanajua kwa kweli hawa ni mapadri wa pale parokia Langoni. Natoka pale mmevaa suti, yaani kipaji kabisa, mmevaa suti, mnakwenda mnakuja mpaka mnatembea mpaka hapa, mnarudi tu. Yaani sio kwamba mnakwenda hata mahali, wakati mwingine mnatembea tu, lakini natoka kipaji, mnatembea pamoja, mnaongea mambo yenu. Yaani kila saa unacheka hapo, unaonaje? Huwezi kutoka na Father Mato mkatembea mpaka hapa kanisani mkaja kusalimia mkarudi. Yaani hiyo ni muhimu. Mupendane, mubebane, msaidiane. Na watu wakishaona hivyo, nawaambia mapadi, nyinyi wenyewe mnafahamu pale parokiani watu wanawaamini kweli, wanawapenda, wanaona hapa tuna wachungaji, hatuthubutu kusema chochote, tunafata tu hicho wanachotuambia, kwa sababu mnapendana, mmeshikamana, mnabebana, hamuangushani. Kwa hiyo hilo tunapopata tena nafasi mpya tuache huo mchezo kwa kweli. Mimi naona ni mchezo kwa sababu hakuna sababu. There is no reason at all. Kwa nini tu tuko mahali pamoja alafu tena hatuongee? Sasa kweli jamani, Mungu atafunga hiyo midomo kabisa basi. Kweli si ameomba hiyo midomo itumike, yani muimbe masifu yake kwa kumtangaza kwanza nyinyi wenyewe, alafu muende huko kanisani, alafu tena mnanuniana, kila mmoja anakula chakula wakati wake, sio vizuri. Kuleni pamoja na msefu mwenzako hapo mezani. Ukiona kitu kimeanguka mara moja unaamka unaenda kusafisha unarudisha. Yaani upendo wa kindugu, upendo wa kipaji, upendo wa watu ambao wameshikwa na sakramenti ya upadri. Tumetoka kule upper room. Baada ya Ekaristi tunaingia hapo hapo na tunaunganishwa na Ekaristi hapo hapo, wala hatuwezi kutenganisha. Watu wa juu sana sisi. Sasa hilo ni muhimu. Lakini pia niombe swala la msamaha limesemwa sana katika sinodi. Sisi mahali ambapo kweli kuna shida, tuombane msamaha jamani. Tuombane msamaha na tupokee msamaha pia kama tunaombwa. Tusikubali kuishi na mambo ambayo sio ya kwetu. Tuyaachie ili tuweze kuishi kwa furaha zaidi, kwa upendo zaidi. Na kweli naomba ukiomba msamaha ukubali. Pokea msamaha ili uweze kuwa huru, na yule ambaye anaja kuomba awe huru. Pokea msamaha. Kwanza tuombe msamaha. Tuombe msamaha kwa dhati kabisa, maana hatujui tuko mpaka lini hapa. Tuombe msamaha. Mambo mengine sio lazima kwenda nayo mbinguni. Tuombe msamaha. Hata kwa magotini kabisa nikakaa hapo pale, usiwe muombe tu msamaha, mwambie kitu hiki kiishe. Na mimi naomba kweli jamani, tukiomba msamaha tupokee, tusameane. Sasa tutafundishaje Wakristo wetu kupokea msamaha kama sisi hatupokei? Pokea msamaha na tuwe msamaha, tuwe huru. Hiyo ni muhimu kabisa. Na hasa katika hii sinodi, ili sasa kuweze kuwa kuna mabadiliko. Mabadiliko. Kwa hiyo mapadri, haya mambo haya, mimi siamini kwamba kuna mapadri ambao hawaongei, lakini huwa nasikia sikia kweli, lakini kama ipo sio kitu kizuri. Mimi nitaingia kati, nitawapigia magoti. Ndio maana tunatuletea balaa hata kwenye jimbo. Baraka haziwezi kuteremka. Mapadri ni watu wa juu kabisa. Kama mnasimama hapo mnaadhimisha hicho kitu alafu kwa kweli ndani yako kuna kitu, takupigia ngoja nichunguze vizuri basi, mimi nitakuja kupigia magoti. Wewe ungepatanishwa hapo. Alafu kama una hicho kitu kiacha kutoa, shughuli zako. Na hatujui tuko mpaka lini. Kumbe jamani, hilo ni muhimu sana. Lakini pia jambo la mwisho, Ninaomba sana swala la mabadiliko katika kazi. Kwanza nawashukuru sana kwa kweli mapadri wa jimbo la Moshi ni wachapakazi wote walioko maparokiani, kwenye taasisi, wachapakazi sana tu sana, mko vizuri. Lakini basi kuna wengine pia ambao sijui inakuwaje tu. Sasa mchape kazi, fanye kazi nyinyi wengine. Yaani nyinyi mnawafahamu namna hiyo. Kwa hiyo mnapiga mikono ya nini? Basi mje mkaniambie baada ya misa. Lakini ni hivi, ni kwamba labda ni kujisahau pia. Mapadri tunaweza kujisahau pia kwa sababu ya kazi nyingi. Basi ukifanya kazi moja unaona basi yani uende likizo wiki moja. Mimi kuna watu nawaonaona mjini kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa wako mjini. Alafu yani nikitoka tu na gari nawaona, na mimi najifanya kwa sababu sitaki kumfanya mtoto wangu ahangaike. Mimi namwambia dereva geuza gari tupite njia nyingine. Sasa ni kweli, sasa ni wachache, lakini sasa tuchape kazi. Tuchape kazi. Uwepo parokiani na ufanye kazi. Tuangalie maeneo yote, maeneo yote uliyowekewa mikononi mwako, uyaendee yote na hao watu wote wa kila namna, hasa maskini, wagonjwa, wale wote walio walemavu, tusiwaache. Walemavu ni wakwako pia baba paroko, na wewe baba msaidizi, na walemavu ni wakwako pia. Sasa tunapata habari kuna parokia nyingine kuna walemavu na wamejifungia ndani, na mapadri walikwenda huko mpaka wakabomoa mlango, wale walemavu wakatolewa. Sasa mimi ningekuuliza wewe baba paroko wa pale, wewe uko wapi? Labda ni wewe unayetembea tembea tu. Maeneo yako uyafahamu na uyahudumie kwa upendo yote. Tuchape kazi. Mimi naona kuchapa kazi hapa Moshi ni fadhila ya mapadri wa jimbo la Moshi. Kwa hiyo usilete kitu kingine wewe ambaye unaonekana kwamba una tabia ya kupenda penda sehemu nyingine, tutakuhamisha sasa. Lakini jimbo gani ambalo linapokea wavivu? Watu wanaozunguka zunguka tu. Tufanye kazi. Yesu ametupa nguvu, tufanye kazi mpaka tuishiwe nguvu kabisa kwa ajili yake. Fanye kazi na mazingira yote. Sasa walemavu wameachwa. Watu wanalalamika kwenye maparokia kuna walemavu, sasa tunawaachaje? Sasa hiyo nitawaeleza baadaye mapadri utaratibu wa kuangalia walemavu na wale ambao hawana watu wa kuwasaidia kabisa. Lazima na huko ni kwetu pia, iwe ni jimbo iwe ni parokia. Lakini pia mwisho, mapadri wangu ni waombe kuwe kuna mabadiliko chanya katika uaminifu kamili, katika kutunza mali ya kanisa uliyokabidhiwa. Kama baba paroko, kama wakili mliokabidhiwa pale parokiani, uaminifu kamili, kuwepo na mabadiliko chanya katika uaminifu kamili katika kupokea na kuelekeza michango yote ya parokia na jimbo na kwenye taasisi iende mahali pake. Jitahidini, si vizuri kuiachaacha alafu fedha ni kishawishi. Channel the money as soon as possible. Channel, acha ziende kule ambazo zinapaswa kwenda kwenye ofisi ya askofu ziende, nyingine ziende wapi, peleka ili uwe huru. Sasa baba paroko na msaidizi wako ndio nyinyi mnapaswa kuchannel. Tuna maumivu mengi hayo maswala, ni kwa nini yanakuwepo? Na mnafahamu kwenye, nakumbuka ile kauli mbiu ya mwaka wa padri, the faithfulness of priest, the faithfulness of Christ, the faithfulness of priest. Uaminifu wa Kristo, uaminifu wa padri katika kila kitu. Kwa hiyo mimi naomba turudi kwenye ile mbiu, kauli mbiu ya mwaka wa padri. Mwaka wa padri, uaminifu wa Kristo, uaminifu wa padri. Inafuata hapo hapo. Unaweka tu dash, yani unaunganisha ule uaminifu wa Kristo unahamia kwako. Sasa hebu jilinganishe sasa. Hayo mambo yako unayofanya fanya hivi, unavinga vinga mambo unafanya hivi. The faithfulness of Christ, Andike kwenye notebook zenu, mweke mbele yenu daima, nyinyi maparoko na nyinyi wasaidizi wa maparoko. Waaminifu, ukiwa mwaminifu utapata utajiri wa ajabu. You are going to miss nothing in your life. People will come to you with so many gifts. Lakini lazima ing'ae. The faithfulness of Christ, the faithfulness of Christ. Utaona maajabu. Mjaribu sasa, alafu mtajiniambia. Napiga mioyo imechoka. Sasa mahubiri ya kwenye misa ya Christmas ya namna hii ndio mmekuja mara ya kwanza, karibuni. Basi tumalizie hapo, kama vijana wangu wamechoka, wamepata upadre. Wamepata upadre juzi, wasije wakatufikirie vingine wakatuacha, na tunawapenda. Wapendwa mapadri, tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki na kutuneemesha kwa kipindi kipya kilichoko mbele yetu. Tumsifu Yesu Kristo.